Wasafi Media bado imeweka kambi hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa marehemu aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe, ambaye alifariki siku ya jana Mei 12 mwaka 2023 katika hospitali ya Kairuki hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na siku ya leo bado viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili katika eneo hili nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kutoa pole ama salamu za rambirambi kwa wote ambao wamehudhuria msiba huu, lakini pia familia ambayo imeguswa moja kwa moja na msiba huu. Na hapa na kusogezea Freeman Mbowe ambaye alifika hapa katika eneo hili na kuja kutoa pole. Mimi naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Lux.
Tulikuwa ni vyama viwili tofauti, lakini Membe alikuwa ni rafiki yangu. Tumehudumu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa miaka zaidi ya 15 pamoja. Ni watu ambao tulikuwa tuna mazoea ya karibu, japo tulikuwa tuna tofauti ya vyama. Katika historia ya vyama vingi katika taifa hili, Membe anabaki kuwa miongoni mwa viongozi waandamizi wachache kwenye ngazi ya uwaziri ambao hawakuwa na tabia ya kulaumu na kuwa makada kupitiliza kutokuona haki ya upande mwingine. Ndio sababu aliweza kuwa rafiki yangu, kwa sababu tofauti zetu za kiitikadi hazikuondoa ukweli kwamba kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tuna share common values, mimi na Bwana Membe. Kwa hiyo nimeupokea kwa mshtuko mkubwa msiba huu, kwa masikitiko makubwa sana. Nimempoteza rafiki, tumempoteza mwanasiasa mbobezi, tumempoteza mwanasiasa mzoefu wa kitaifa na kimataifa. Lakini ndio hivyo, binadamu tumefundishwa kusema tusioji mapenzi na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Basi imekuwa ni zamu yake, tumuombee akapate pumziko la milele la amani huko mbele kwa Muumba wetu. Basi na wale familia yao nao wakakabiliane na msiba huu kama ambavyo ni wajibu wa sisi binadamu. Lakini vile vile tuchukue nafasi hii kujitafakari kwamba tunamshangaa Membe amekuwa ni ghafla. Yawezekana sisi wengine ambao tuko katika kundi hili hapa tukawa ndio next. Kwa kila mmoja ajiandae kwa nafasi na wakati wake na atende haki akijua tu kwamba maisha haya yanapita. Maisha haya ya binadamu ya duniani ni maisha ya ubatili mwingi tu. Kwa hiyo wewe tenda mema ili ukajiwekea hazina kubwa na ya hakika zaidi katika siku za usoni kwa Mungu wetu. Ni vyema wakati wote lazima uweze kutofautisha masuala ya taasisi zetu tunazozitumikia au tunazoziamini na mtu binafsi. Sasa siwezi nikamhukumu Mheshimiwa Membe kwa kila linalofanywa na taasisi au serikali yake kwa sababu tu alikuwa mwana CCM. CCM mimi imenikwaza na sisi imetukwaza kwa muda mrefu, lakini haiondoi ukweli kwamba bado tuna mahusiano na baadhi ya viongozi na wanachama na binadamu wenzetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haiondoi ukweli huo. Sasa ukiniambia ni mambo gani ya kisera, utakuwa unanipeleka kwenye wajibu wa kitaasisi. Tuishie hapo hapo kwa kibinafsi.
Nje ya siasa, Membe alikuwa ni mtu aina gani wewe ulivyomfahamu?
Mtu mcheshi. Ni vigumu sana kumkuta Membe amekasirika. Hata akikasirika na kasirika huko ana smile. Yeah, alikuwa very accommodative. Yeah, alikuwa accommodative. Alikuwa ni mtu informed vile vile, ni mtu alikuwa anajitambua, ana exposure. Kwa hiyo sio mtu mjinga mjinga, ni mtu ambaye alikuwa anajitambua vizuri tu, well exposed, ambaye alikuwa anaweza kuongea na mtu yoyote. Hakukimbii. Kuna wakati katika vyama vyetu vya siasa hivi tulikuwa tunakimbiwa hapa, mtu akiwa Chama cha Mapinduzi akimwona mtu wa chama cha upinzani anamkimbia, lakini Membe hakuwahi kutukimbia, hakuwahi kutukimbia. Wakati wote alikuwa anatupokea tu kwa namna yote ambayo tulikuwa tumemtaka